Na kisha Mungu useme nasi kwa neno lako, tufundishe watoto wako. Tunatamani sana kuyajua yale ambayo Mungu napenda watoto wako tuyaishi. Hivyo useme nasi tena masaa haya ya asubuhi, ongea nasi, tuko tayari kukusikia. Achilia uwezo wa neno lako ili uweze kutuponya mioyo yetu na maisha yetu. Sante kwa sababu Mungu wetu uko pamoja nasi asubuhi ya leo. Tunajiweka mikononi mwako ili uweze kusema nasi katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana ambaye amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza semina yetu siku ya Jumanne, ambayo tutaimaliza leo jioni. Tumeendelea na hiyo semina, tumekuwa na kichwa cha somo kinachosema jinsi ya kutunza amani na furaha katika familia zetu, kwamba yako mambo ambayo tunapaswa kuyaepuka ili familia zetu ziwe na amani na furaha. Tulisema kwenye semina kwamba familia ndiyo senta ya kila kitu. Kila kitu tunachokifanya tunakifanya kwa sababu ya familia, na tukasema hata kanisa linatokana na familia. Sisi wote tulioko hapa ni mkusanyiko kutoka kwenye familia. Kwa tukasema tunatamani pia kuona ibada ya kweli ikianzia kwenye familia zetu. Ukristo wa maana wa kweli uanzie kwenye familia zetu. Kwa nini tunaleta masomo haya? Ukifanya utafiti ambao hauhitaji gharama, Ukristo kwenye familia nyingi umekufa. Ukristo kwenye familia nyingi haupo. Ndio maana hata hapa tukisema tuulizane, usiku wakati mnalala mlisoma neno gani? Mliombea mambo gani? Mlikuwa na ibada nyumbani wakati mnalala? Hatukiangalia tu sura ya jirani yako, body language inakuonyesha kwamba Kristo anaukuta kanisani. Yaani kule nyumbani haupo kabisa. Habari ya kuabudu, habari ya kuimba, habari ya maombi ni kanisani, lakini kule nyumbani havipo kabisa. Umewahi kuwaona watu ambao mwanafamilia anafanya maombi alafu watu wa familia yake wanamshituka, wanasema aliyeomba ni baba, aliyeomba ni mama. Kwa sababu hiyo misamiati wanaoisikia kanisani hawajawahi kuisikia kule nyumbani. Yaani mtu akiimba, akiabudu, akiimba kanisani mpaka unapenda, lakini muulize kama hizo nyimbo zinaimbwaga huko kwenye familia. Kwa familia nyingi mambo ya kiroho yamesha kufa. Amen. Wangapi usiku wa kuamkia leo kabla hawajalala walifanya ibada? Na unaona mikono michache. Na hata hao waliofanya ibada, ibada nyingi ni za kamata mwizi man, yani zile za faster faster, yani utasikia tufanye ibada tuombe. Haya, tenzi namba 10 beti 1, usinipite moko, korasi achana nayo. Haya, we soma neno. Bwana akapanda mlimani, amina, imejifafanua yenyewe. Haya wewe, haya omba, Baba tunaenda kulala, amina. Haya, hiyo ni ibada au ibada ya kamata mwizi man? Yaani wanafanya na hatukiona ibada inavyoendelea, mwingine kaegama kwenye sofa amelala kabisa, wanakuja kumshitua, ibada tayari mmemaliza. Na asilimia kubwa, niliwahi kuambia watu mahali fulani, asilimia kubwa ya wanaoua ibada kwenye familia ni wababa. Familia nyingi Ibada zinahamasishwa na kusisitizwa na wamama. Wababa ndio utasikia tumechoka, wimbo mmoja, beti moja, ana nene, omba wewe, sina. Anaikimbiza kimbiza ibada, lakini mwangalie sasa atakavyokaa kwenye mechi. Hakuna kipengele kinachompita kwenye mpira. Yaani unakuta yani usingizi umeisha, yuko oi, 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 aya, aya. Lakini kwenye ibada amekimbiza ile kamata mwizi man. Ndio maana nilikuwa nawaambia mahali fulani, hebu fanya utafiti. Miaka michache inayokuja, kanisa lisipokuwa makini, wanaume watapotea kanisani. Ndio wewe fanya utafiti hata ni katika kuzunguka kwangu kote, kwaya ambayo nimeiona ina wanaume wengi ni hii iliyokuwa inaimba hapa. Wewe zunguka zunguka makanisa yote, utakuta wanakwaya wanaume wako watatu, wanne, wengine mafundi vyombo, wengine wamepewa vyeo. Lakini yani kumkuta mwanaume anaimba kwaya hana cheo chochote, ni kwaya hii ambayo nimeiona katika makanisa niliyozunguka Tanzania. Makanisa mengi wanaume walishapotea kwenye kwaya. Ikisimama kwaya kuimba utafikiri ni umoja wa kina mama. Yaani wamama ni wengi, yani wa baba ni wachache. Unakuta aliyeko hapa mwenyekiti, fundi vyombo, sijui nani, lakini wanaume wengine wote walishaacha. Wewe angalia sura za wanaume wote unaowaona huko, waliwahi kuimba kwaya, leo wako wapi wanaume? Kama umekaa karibu na mwanaume muulize, hujawahi kuimba kwaya wewe? Na leo tuko na wewe huku. Na aliweka kabisa ahadi ya kwamba nitamwimbia Mungu mpaka kufa kwangu. Sasa ina maana leo tunasali na mzimu, wewe ulishakufa. Yaani wanaume wanapotea. Unaweza ukaja na akili yako ndogo isiyo na maarifa kwamba mchungaji, hata kitakwimu wanawake ni wengi. Sio kweli. Kwa nini tukienda baa wanaume ni wengi kuliko wamama? Ina maana kule takwimu hazipo. Kwa sababu ukienda baa wanaume ni wengi, kuwakuta wamama pale baa ni wachache sana. Yaani ukakuta kama ni kalevi, ni kale kalikoshindikana. Yaani ukimkuta mama baa, muhofie huyo mume wake anayemiliki huyo mama. Yaani ujue kabisa mwanaume mwenzetu anaisoma namba. Mwanamke baa analewa, yuko pale, ameshashindikana. Yaani huyo ni zaidi ya wavuta bangi. Wanawake, haleluya. Ukiona mama anabadilika sura, muulize unaendaga baa nini? Yaani kwa sababu ni mara chache sana. Asilimia kubwa ya walevi wanaoshinda baa ni wanaume, lakini walete kwenye kwaya hawana nafasi, walete kwenye maombi hawana nafasi, waambie kuna morning glory hawana nafasi, waambie kuna semina hawana nafasi, lakini baa nafasi inapatikana. Kwa hiyo lazima kama kanisa tufike mahali tuwe serious kuokoa wanaume, watapotea kanisani. Ndio maana hata unaona sasa hivi angalau wanaume wamejaajaa, lakini kwenye semina walikuwa hawaji. Hawa wote hawa walikuwa wapi? Unakuta ule muda wa semina walikuwa mahali waita, lakini muda wa kuja kwenye semina walikuwa hawana. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuwe serious. Kama kweli tumeamua kuwa Wakristo, kweli tumeamua kusali, tuwe serious. Amen. Sasa leo ngoja niongee maneno machache kidogo, nisiwe na maneno mengi sana, kwa sababu jioni tuna semina pia. Hii ibada mnatoka saa ngapi? Saa tatu. Saa tatu kamili. Haya. Na kwa kuwa mimi ni mgeni, hata nikizidisha hamwezi kunifanya chochote. Najua ukisha kuwa mgeni unasamehewa tu kwamba hakuelewa kwamba tunatoka saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee malengo matatu ya kila kanisa. Niyazungumze kwa dakika chache kidogo. Malengo mangapi?
Matatu ya kila kanisa, ambayo kila mwaka mkiwa na mkutano mkuu wa kanisa lazima muyatafakari haya malengo mangapi, kwamba tumeyafikia. Kanisa lolote litakalofeli kuyafikia malengo matatu, hilo kanisa ni kilema. Kanisa ambalo lina uhai lazima lifikie haya malengo mangapi? Matatu. Hebu soma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 43. Tuangalie lile kanisa la kwanza lilivyoshughulika na haya malengo matatu. Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 43 mpaka 47. Kuna watu wanasema mtu mwenyewe amesimama mbele hatumfahamu. Si mchungaji ameshanitambulisha eh? Tena wengine tunakutana kwenye mitandao. Leo ndio tumeonana live. Hamna kutumia bando wala kifurushi. Tumekutana live leo. Matendo ya Mitume 2 40 na ngapi? 43 mpaka 47. Mistari hii anasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na nani? Na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa na kushiriki chakula chao kwani na kwa moyo wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanyaje? Wakiokolewa. Kwenye hii mstari tunayakuta malengo makubwa matatu ya kila kanisa. Tukianza na ule mstari wa 47, unalikuta lengo la kwanza la kila kanisa. Yaani kila kanisa duniani linapoanzishwa linalenga kufikia malengo makubwa matatu. Kila kanisa wanajaribu kuweka sawa, si unajua mafundi mitambo wanajaribu kuweka mambo vizuri. Fanya haraka, alafu mkiseti mnakaa pembeni kidogo, maana vidole wakati mwingine vinawasha. Kwa hiyo kila kanisa lazima linapoanzishwa lolote, lazima linawaza lengo la kwanza ni ule mstari wa 43. Anasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana kalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanya nini? Wakiokolewa. Kwa maana ya kwamba kanisa lolote duniani linapoanzishwa, lengo lao la kwanza ni kupata watu. Kila kanisa linapoanza, mwanzilishi wa hilo kanisa lazima awaze kuongeza nini? Watu. Amen. Mnanisikia vizuri? Kama hamnisikii naweza kuweka maiki chini, sauti yangu ni pana sana. Mnanisikia kule nyuma na kunielewa? Maana kunisikia ni kitu kingine. Kwa hiyo kila kanisa linapoanzishwa, lengo lao la kwanza ni kutafuta nini? Watu. Ndio maana watafanya mikutano, wanatafuta watu. Watashuhudia nyumba kwa nyumba, wanatafuta watu. Watafanya semina, wanatafuta watu. Kwa hiyo lengo la kwanza la kila kanisa ni kutafuta watu. Ndio maana uliona mzee wa kanisa wakati anasoma, si mzee wa kanisa ukatibu, alipokuwa anasoma matangazo, kwenye tangazo la kukaribisha wageni aliweka pause. Akasema kama kuna wageni watusalimie, kama kuna wageni. Na wageni wanaotafutwa hapo, usifikiri wale wageni waliotutembelea. Wageni wanaotafutwa hapo ni wale ambao tutawasikia wakisema mimi nimetoka Moshi, nimehamia kikazi Arusha, Nimepanga karibu na kanisa hapa, kuanzia leo nitakuwa pamoja na nyie. Hao ndio wageni wanatafutwa. Ukisema oh, nimekuja kusalimia naondoka kesho, natupotezea muda. Oh, mimi sijui nimekuja kuona mgonjwa na wewe hapana. Yaani wanamtafuta yule mgeni wa kusema kuanzia leo nitakuwa pamoja na nyie, kwa sababu yani lengo la kanisa ni kutafuta watu. Ndio maana nilikuwa nawaambia mahali fulani, wewe katika kusali kwako kote kanisani uliwahi kumuona mchungaji akifundisha uzazi wa mpango? Yaani mchungaji anasimama anasema, Wakristo tuzae watoto wawili, maisha magumu, msizae zae sana. Uliwahi kusikia? Yaani sisi wachungaji tunatamani kama isingekuwa shida muzae kila mwaka, mtuletee watoto Sande, wakishasoma Sande waende kwaya ya kati, waende ya vijana, waende kwaya kuu. Yaani sisi wakati wote tunataka watu, kwa sababu lengo la kwanza la kanisa ni kutafuta watu. Ndio maana hakuna kanisa limewahi kusema jamani, watu wametosha, tunaomba sasa muhamie makanisa mengine wapya. Tutakuwa tunaongeza ibada tu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu lengo la kanisa ni kutafuta watu. Hilo ndio lengo la kwanza. Na katika malengo ya makanisa, hili lengo la kwanza la kutafuta watu, makanisa mengi yamefaulu. Ndio maana Jumapili ni mpishano, hawa wanaenda kule, hawa wanaenda kule, hawa wanaenda kule. Yaani kwa kweli makanisa yamefaulu. Si ndio maana unaona hata hapa tumejaa. Makanisa yamefaulu kwenye lengo la kwanza la kutafuta watu. Sasa lengo la pili ndio kasheshe sasa. Lengo la pili la kila kanisa, kanisa linatamani. Ukisoma hiyo mstari vizuri, anasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja. Lengo la pili la kila kanisa, mstari ule wa 44, anasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja. Kwa hiyo lengo la pili la kanisa, wakishapata watu kwenye lengo la kwanza, lengo la pili ni kuwafanya hao watu waliokuja kanisani maisha yao yabadilike, yatoke kwenye upagani waingie kwenye Ukristo wa kweli. Hii ndio lengo la pili la kila kanisa, kwa sababu nilikuwa nawaambia watu mahali fulani maneno magumu kidogo, kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani ni rahisi, ila kazi itakayokuwepo ni kutoa upagani kwenye kichwa chake. Yaani kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani ni kitu rahisi tu, lakini shughuli utakayokuwa nayo ni kuhakikisha upagani umefanyaje, umetoka kwenye kichwa chake. Ndio maana hata nyinyi wasomi mnasema hivi, mnasema kumtoa nyani porini ukamleta mjini ni kitu rahisi, lakini kutoa pori kwenye kichwa chake ndio shida. Na wengine mmeenda mbali zaidi mkasema kumtoa mtu kijijini ukamleta mjini ni kitu rahisi, lakini kutoa kijiji kwenye kichwa cha mtu ndio kazi. Wangapi tumezaliwa vijijini, nikiwemo na mimi? Kwa hiyo sio mzaliwa wa hapa, ulitoka kijijini. Sasa swali, wakati unatoka kijijini ulikiacha kijiji kijijini au ulikuja na kijiji mjini? Unavyojiona unaishi kama mtoto wa mjini au mwanakijiji katikati ya mji? Unasema mchungaji, nitajueje mimi naishi na kijiji? Ni rahisi tu kumjua mtu anaishi na kijiji. Mjini ukitaka kula kuna hoteli, kuna migahawa, kuna mama ntilie. Watoto wa mjini akiwa na njaa anazama kwenye migahawa, anazama kwenye hoteli, anakula, anafuta, anakuja na tumbo barabarani. Lakini watoto wa kijijini ni watu tunaookoa muda. Tunaokoa muda. Muda wa kwenda kukaa hotelini unapoteza. Kwa hiyo ukitaka unakusanya maandazi yako, unaweka hapa, unakatua, unaenda. Yaani unakusanya sambusa zako, unapakatia kwenye gazeti, unakula, unaenda. Yaani ukimuona tu mtu kakusanya, unajua huyu mwanakijiji anaokoa muda. Yaani wana vijiji wanakula barabarani. Yaani unakuta katikati ya mji wa Arusha pale ameshika maandazi na hana shida.
Na anakatua, anakusalimia na kukusalimia. Mwanakijiji unashangaa anatembea njiani, anakula muhindi, hana shida. Kwetu, za leo, kwetu. Yaani hana shida kabisa. Mwanakijiji anaweza kama ameshika ndizi barabarani, anamenya, anakatua, anatupa maganda. Wanaotusumbua mjini ni wale waliotoka kijijini wakaja na vijiji vyao hapa mjini. Ndio wanaotuchafulia mazingira, ndio wametufanya tuajiri wa kufagia, ndio wanaotusumbua hapa mjini. Wana kijiji akimaliza kunywa maji anafikiria kopo aende nalo au aliache, maana lile kopo linaweza likawa na mambo mengi, akatunzia mafuta, akabebea vitu gani. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akatupa, kuna wakati anaweza akaondoka nalo. Kwa hiyo mwana kijiji aliyetoka kijijini, yani utamjua tu maisha yake. Mwangalie jirani yako, muulize, kijiji kimeisha kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kijiji hana shida, anaweza akaingia na mua kwenye daladala, mua kabisa, anaumenya, yani anaona ile ya kumenywa menywa, anasema ile haina ladha. Raha ya mua ukutane na kifundo, umenye mwenyewe, ule mwenyewe. Kwa hiyo yuko katikati ya watu kwenye daladala, wenzake we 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 we, anasema kila mtu kwa raha zake. Wana kijiji. Kwa hiyo kumtoa mtu kijijini ukamleta mjini ni kitu rahisi, lakini shughuli itakayokuwepo ni kutoa nini? Kijiji. Na bahati nzuri kila jioni wanakijiji wanashuka pale stendi na vijiji vyao wanasambaa mitaani na vijiji vyao. Kwa ndio maana miji inapata shida na usafi. Mpaka unapita barabarani unakuta ganda la ndizi, unajiuliza aliyedondosha kichaa, ina maana hakuona kabisa kipipa cha takataka. Mwanakijiji hata ukimwekea kipipa, yeye ndo anakitamani, anasema yani wamelisahau pipa, pipa. Zamani walikuwa wakiweka mapipa, wanakuta asubuhi hayapo. Kwa nini? Mwanakijiji amebeba mapipa ya kufyatulia matofali, pipa ya kukingia maji. Ndio maana siku hizi mapipa mengi yametobolewa tobolewa, yani wanakijiji wasibebe. Ukiweka matambara yale ya matangazo, mwanakijiji anasema yani shuka shuka, linaning'inia juu, shuka. Utalikuta kesho limeshashushwa. Ndio maana siku hizi haya mavitambaa yametobolewa tobolewa kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo kuishi na mwana kijiji ni kazi. Sasa hao wana kijiji waliotoka kule kijijini ndo hao hao tuko nao makanisani. Hivi hujawahi kuona mtu anasali kwenye kanisa zuri kama hili la mjini Sakina, hapa katikati ya mji hapa kwa wajanja, unazikuta zile korokoto kwenye chombo cha sadaka, korokoto. Unajiuliza, hizi nani kazileta huku? Amezitoa wapi kule kijijini mpaka zimefika hapa? Kumbe ni mwanakijiji alisafiri nazo, yuko anaendelea nazo. Hujawahi kuwaona watu anaangalia chombo cha sadaka na kuta watu wametoa shilingi 10,000, mwanakijiji anasimama kidogo kwamba wanatafuta chenji. Kuna mwanakijiji mmoja alienda kutoa sadaka, huko aliweka 5,000, huko akaweka 500, akapanga kutoa 500. Sasa vijana wamepiga mziki kabisa, twamtolea Bwana, wakamchanganya kidogo, akafika pale mbele akasahau, akachomeka kwenye 5,000, kuiachia hivi 5,000, akapiga kelele, akabaki ameganda pale pale. Wazee wanakuja, we nini? Zamani sikupanga kutoa hiyo hapo, sikupanga kutoa hiyo hapo. Wakamuuliza, humo ndani unaziona 5,000 ziko ngapi? Ah, ziko nyingi tu. Sasa tutajueje moja wapo ndio ya kwako? Sasa lakini walai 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 hiyo ya walai. Kusema nyinyi ndio wezi wa sadaka, ondoka hapa. Aliondoka na nungunika 5,000, akahama na kanisa. Wana kijiji, muulize jirani yako, kijiji kimetoka kweli au tunaishi nacho hapa? Kwa hiyo kumtoa mwanakijiji kijijini kumleta hapa ni rahisi, lakini kazi kutoa nini kijiji. Kwa hiyo ndio kwa mwendo huo huo kumtoa mtu kwenye upagani na kumleta kanisani ni kitu rahisi, lakini kazi kutoa ule upagani kwenye kichwa chake Ndio shughuli. Kutoa upagani kwenye kichwa chake ndio kazi. Amen. Hebu muulize jirani yako, upagani umetoka kabisa kabisa au bado unaishi nao kanisani? Ndio maana unaweza kushangaa mtu yupo kanisani, vitu anavyovifanya ni vya kipagani kabisa, lakini amesali miaka mingi, miaka mingi, ni Mkristo wa hapo, anataka kuzeekea hapo, lakini maisha ya kipagani bado yako ndani yake. Tulifaulu kumtoa kwenye upagani tukamleta kanisani, lakini hatujafaulu kutoa upagani kwenye kichwa chake. Kwa hiyo lengo la pili la kanisa ni kuhakikisha kama hatua ya kwanza tumewaleta kanisani, hatua ya pili iwe kuchomoa upagani kwenye vichwa vyao. Ndio maana mnaona tunaandaa semina hizi. Unajua kutoa mhubiri kutoka Mbeya aje hapa afundishe, lengo lake ni kwamba Mgogo njoo tusaidie kuchomoa upagani kwenye vichwa vya watu. Mgogo ataondoka, atahubiri mchungaji, atahubiri mwinjilisti Baraka, atahubiri sijui nani. Wote wana kazi moja tu ya kuhakikisha upagani unaondoka kwenye vichwa vya Wakristo. Lakini leo hii vituko ambavyo hata shetani mwenyewe anashangaa kwamba kuna watu wengine ambao tunaabudu nao kanisani, lakini bado upagani haujatoka mpaka leo. Wengine hata hivi naongea hapa amevaa hirizi hapo alipo hapo. Unaonaje jirani yako alivyokaa? Hajakaa mkao wa kwamba na power bank huyu. Yaani kuna watu wanakuja na power bank mpaka kanisani. Ana ka power bank kake kiunoni, kwenye kwapa, kwenye pochi anako. Alafu anaimba hapa, Bwana mlinzi wangu wewe, power bank iko hapa. Bwana mlinzi. Wengine hawakuja na power bank, ziko nyumbani. Kwenye kitanda power bank, mlangoni power bank, para nyumba power bank. Yaani kuna watu ukiingia mle ndani unafikiri pango la kuzimu. Hirizi toka mlangoni, getini, kitandani, sijui wapi, ni mahirizi matupu. Lakini akija hapa, Bwana mlinzi wangu, sitapungukiwa na chochote na bado nakutegemea. Wakati kiukweli mpaka shetani mwenyewe anasema pamoja na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Unajua kuna watu wana sifa za kuwa mashetani kuliko shetani mwenyewe. Yaani vitu anavyovifanya. Yaani Mungu anasema, anafika mahali shetani anamwambia Mungu, mimi kweli nilikosea, lakini hivi nilikosea, nilifanana na huyu kweli? Maana yeye kosa lake ilikuwa kutamani kiti cha mzee. Alitaka na yeye akae pale kidogo aabudiwe. Ndio Mungu akasema ungekosea kosa lingine ningekusamehe, kiti changu. Akafukuzwa. Lakini watu kanisani wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo kanisa lina kazi ya kuhakikisha wanawafanya hao watu waliokuja kanisani, upagani unatoka, wanakuwa Wakristo wa kweli, wanatimiza lile neno. Injili ya Yohana anasema waabuduo halisi watapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini katika roho na kweli? Kwa sababu maisha yao yatakuwa yamebadilishwa, wamekuwa watu wapya, zile tabia za kale zinakuwa zimeondoka. Tulisoma waraka kwa Wakorintho mlango ule wa 5, anasemaje? Mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Sasa kuna watu ya kale bado wako nayo. Aliingia cha pombe mpaka leo cha pombe, aliingia malaya mpaka leo malaya, aliingia mtu wa kuzaa zaa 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 mpaka leo anazaa zaa zaa zaa. Hapa nikiuliza wangapi wenye mke mmoja, wanaume watanyosha mimi. Lakini ukimpeleka maabara ukampime, unagundua ana mitara huyo, mitara isiyojulikana, mitara. Lakini kwenye macho ya watu mke huyu, lakini mpime kichwani mitara aliyo nayo. Unamuuliza wamama waliolewa na mume mmoja, Peleke kwenye maabara, ana wanaume hayo, wafupi, warefu, Wanyakyusa, Wamasai, Wameru, Wachaga, wanini, wote anawapanga foleni. Kwa hiyo tulifaulu kumleta kanisani, lakini kibarua tulicho nacho ni cha kuchomoa upagani kwenye kichwa chake. Tunatamani watu waliochomolewa upagani, watu ambao hatukishiriki meza ya Bwana, moyo wako nasema kweli, ili andaliwa kwa ajili ya Wakristo, nikiwemo na mimi. Niliwaambia juzi hapo, kama tungekuwa na namba ya shetani ya simu, kuna wakati tungekuwa tunampigia wachungaji, tunamwambia shetani, hey, uko wapi? Niko huku. Jumapili una nafasi? Kuna shida gani? Kuna huduma pale kanisani, tunaomba uje utusaidie. Mimi tena tunakualika uje usaidiane na mchungaji kwenye kushirikisha meza ya Bwana. Mimi nitafanya kazi gani? Wewe njoo tutakwambia tu. Alafu akija shetani au anaongozana na mchungaji, tunamwambia shetani, utuonyeshe watu sahihi wa kushiriki meza ya Bwana. Wale wa kwako unatuambia, wasio wa kwako unatuambia. Kwa hiyo utakuwa unatembea na mchungaji. Mchungaji anamuuliza shetani, huyu sasa, huyo mpe, huyo, huyo, huyo hapana, huyo, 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 huyo mpe, huyo. Si ajabu mchungaji ungekuja kushangaa umeshirikisha watu 7 ya kanisa zima au watu wangapi? Hebu muulize jirani yako, hivi angefika kwako angesema tukupe au angesema turuke? Maana yaani kuna watu wa ajabu kweli kweli. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kanisa ni kutafuta watu. Hatua ya pili ya kanisa kuwabadilisha hao watu wawe viumbe vipya, wawe watu wa tofauti, zile tabia za kipagani ziwe zimeisha. Nilikuwa nasema hapa kwenye semina kwamba hivi unajua kuna watu wa Kristo mpaka leo wanapigana ngumi nyumbani, ngumi kabisa zinawaka, ngumi kabisa, hazina refari, hazina kiingilio. Yaani baba anatwanga, mke wake anatwanga, na wamama walivyo na vifua, anamfichia siri mume wake, akitwangwa anachukua tunanitwanga mafuta futa yale mama ngumi na nani, anatoka nje, Mungu yu mwema, huko ndani amechezea vitasa vya kueleweka. Mnamsalimia, mnaendeleaje? Hey, salama baba nani? Baba Baraka mzima, Mungu mwema anatutunza. Moyoni anasema we, yaani uko ndani anachezea, lakini atafanyaje? Ndio maana siku moja niliongea maneno magumu, ingawa watu walishindwa kunielewa. Nikasema ndio maana wakati mwingine tunailaumu serikali kwamba ina mafisadi, ina mafisadi. Lakini hebu turudi upande wa pili wa shilingi. Wanaoandaa hao mafisadi ni nani? Kwa sababu hao tunaowaita mafisadi sio wapagani, ni watu tuko nao kanisani. Wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni watu maarufu kanisani. Alafu ndio hao wanaenda kufisadi serikalini. Alafu sisi wachungaji bila aibu tunasema serikali inalea mafisadi. Aliyetangulia kulea ni nani? Ni serikali au kanisa? Mimi nilisema kama mafisadi watakuwepo serikalini, waliopaswa kuchapa viboko ni sisi wachungaji. Tulitakiwa tukusanye wachungaji wote Tanzania, wote watu kanisa zote, tuletwe hapo kwenye uwanja wa hapo wa mpira, wachungaji wote na wainjilisti wao, kusanya wote pale, tutafute mtu mmoja anayejua kuwezeka, yani kuchapa viboko vile visauzi vile vyenyewe vitatu vitakatifu, kwamba yani nyie mmetufungia mafisadi serikalini kutusumbua, wakati ni Wakristo wenu mmeshindwa kuwasaidia, mmeshindwa kuwabadilisha, mmeshindwa kuchomoa ufisadi kwenye vichwa vyao na uwizi kwenye vichwa vyao, halafu mnaenda lala wote. Nitaka kusema waanzie na maaskofu, lakini hao nawaogopa. Lakini yani kusema mnashangilia kwamba na wenyewe wachapwe au?
Maaskofu tunawaonea tu wao nakaa ofisini. Hawa wanaokaa na Wakristo hawa walale viboko cha kwanza cha katika Mungu Baba chwa, Mungu Mwana chwa, Roho Mtakatifu chwa, nenda kabadilisha hawa mafisadi wanaofisadi huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya kanisa kuleta watu, lakini kazi ya pili kuhakikisha hao watu wamefanya nini? Wamebadilika. Kwa sababu kanisa ni gereji, kanisa ni hospitali, kanisa ni mahali pa watu kupona, kutengenezwa, kufanya watu wapya. Lakini sasa gereji ya aina gani hii ambayo magari tangu yalipoletwa bado yako juu ya mapipa? Una miaka mingapi uko juu ya mapipa mpaka leo? Unajua gari likikaa juu ya mapipa muda mrefu kuna hasara mbili. Moja, linakatisha tamaa wengine kutokuleta magari hapa. Wanasema mila kwangu Toyota. Mbona kuna Toyota hiyo iko juu ya mapipa? Hii gereji haina spare. Hii gereji haina mafundi. Ndio. Unasema ha, mchungaji, hasa kama sibadiliki, mbona hamnifukuzi? Ha? Sio kila gari linalokaa gereji linakaa kwa hasara. Kama gari limeshindikana kupona, lina faida zake pia pale gereji. Unasema faida zake zipi? Kama lenyewe limeshindikana, yakija mengine wanachukua spare mule, wanafunga kwenye haya mengine, ndio yanaendelea. Kwa lenyewe watakuwa wanavua ili wanavalisha linaenda. Wanavua nini? Linakongoroka kimoja kimoja, mwisho litakuja kuuzwa sikrepa. Kwa hiyo kama huwezi kubadilika kanisani, huwezi kuwa kiumbe kipya, huwezi, usifikiri kukaa kwako hapa ni hasara. Hapana, kuna spare pia tutachomoa. Wanafikiri jengo lote hili limejengwa na watakatifu watupu? Hamna, kuna mengine magari mabovu, spare zao zimesaidia. Kwa hiyo ukisema kwa nini hatukufukuzi, tukufukuze namna gani? Spare zako ni nzima. Kwa spare zako zitatusaidia. Amen. Ndio maana mnamchukia Mgogo. Mnachomchukia ni kueleza uhalisia, ukweli. Yaani nyewe mnataka zile injili za pokea magari, pokea makontena kutoka China. Hujawahi kuuza na machungwa tukuombe makontena. Lazima tukuambie ukweli wa maisha yako yaweze kunyoka, uwe Mkristo aliyebadilika. Sio gari bovu la kuchomolewa spare tu. Tukiwa na harambee uchangie, tukiwa na nini uchangie, tukiwa na kwaya uchangie sauti nzuri, wakati we ni malaya, wakati una tabia mbaya. Ya sauti, sipea ya nini, sipea ya kupiga vyombo, sipea ya kufunga mitambo, sipea ya... Hapana, tunataka umtumikie Mungu, mwisho wa siku ukaione mbingu, mwisho wa siku kavikwe taji, mwisho wa siku Mungu akaseme karibu mwanangu, ulifanya kazi duniani. Usije ukatimiza yale maneno anasema nisiye nikahubiri wengine afu mimi nikafanyaje? Nikakataliwa. Amen. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura muulize, amesema kibaya hapa chochote? Kuna jambo baya lote alilolisema hapa kweli? Sio umekuja kanisani anasema tutoe nini? Upagani. Lengo la tatu la kila kanisa, nimalize na hilo. Lengo la tatu. Ukisoma hapa anasema kwa moyo mmoja wakatoa vitu vyao, wakalelelele lelele, kwa moyo mmoja. Ni kwa sababu lengo la tatu la kila kanisa, hawa watu wakija kanisani wakabadilishwa, wakatolewa upagani, wakavikwa imani ya kweli. Lengo la tatu, hawa watu wanapaswa kuliwezesha kanisa kiuchumi. Yaani kanisa linapaswa kuwezeshwa kiuchumi na hawa watu. Ndio maana hata hapa Mwinji amesema kanisa lisipokuwa na mfuko sawa sawa, unajua kuliongoza kanisa ambalo salio alisomi ni msalaba. Lakini sasa kwa nini makanisa mengi uchumi wao haufanani? Ndio yale niliyosema. Kuna watu wameshatoka kule kijijini wakaja na vijiji vyao, sadaka ya kijijini amekuja nayo mjini. Ndio maana kuna watu ukiangalia hizi bahasha kule ndani kuna kadi wazee wanajaza. Kuna watu wana sadaka ya ukoo, yani ana sadaka yake ya ukoo, kama ni Moleli Kama ni Laizer, kama ni Nkia, kama sijui ni Masawe, ana sadaka yake ya ukoo. Yaani yeye ukoo wake ni buku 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 buku. Yaani kila akija ni buku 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 buku. Kuna wengine ukoo wao 2000 mbili, 2000 mbili, 2000, mpaka wazee wanatamani wamjazie mapema ya Jumapili ijayo, maana kule ndani ni wimbo kutoka Januari mpaka Disemba, sadaka yake ni ile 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 ile. Muulize jirani yako, amekusingizia? Ndio maana kuna watu wanachelewa ibada, sio kwamba alichelewa kuamka, aliwahi sana, lakini maduka hawakufungua. Ana 2000, ukoo wake ni buku, anapelekaje kanisani kitu ambacho sio ukoo wake? Kwa anahangaika na 2000, anahangaika, yuko tayari anunue maji, anunue biskuti, anunue nini, apate buku arudi kwenye ukoo wake, apate 2000 arudi kwenye ukoo wake. Yaani kuna watu wana ukoo hawezi kutoa nje na ile, hawezi. Moyo utahamia kwenye chombo cha sadaka. Muulize jirani yako, unatoka ukoo gani mwenzangu wa sadaka? Wewe ungekuwa Mnyakyusa ungeitwa Mwabuku au Mwabuku mbili au yaani kuna watu wana sadaka yao. Sasa unategemea kweli kanisa litakuwa kiuchumi kweli? Wataliwezesha hilo kanisa kweli? Na wengine ndio wale ambao niliwahi kusema siku moja kwamba wakati mnajenga jengo hili, mwenyekiti sijui kama yupo aliyesimamia hili jengo, wakati mnajenga kuna watu kwenye harambee ni wepesi wa kuahidi, natoa 500,000, laki ngapi unazo? Ah, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, potezea. Lakini kanisani alikula shavu kiki, watu walisema mzee fulani ameahidi milioni 2, hey, anajitoa, kumbe saundi tu, kumbe hakuna alichokifanya. Na wengine hivi ninavyoongea hapa, ana madeni ya ahadi alizokuwa na ahidi kwenye harambee mpaka leo hivi naongea hapa, yuko hapa. Sema kama nimekuonea, sema kama nimekuonea. Yaani uliahidi mpaka leo. Ndio maana niliwaambia wakati mwingine mwe mnajiuliza maswali, wachungaji wakiwa makaburini, kuna maneno wachungaji wanaongeaga, utasikia kifo chake ni pengo, kifo cha marehemu ni pengo, pengo. Mapengo mengine mwe mnauliza mchungaji, pengo lililokuwa unasema lilikuwa pengo la aina gani la marehemu? Kwa sababu mapengo mengine ni siri ya mchungaji, mwenyekiti wa ujenzi na katibu ndio wanajua pengo la marehemu. Fikiria mtu huyu aliahidi nondo, amekufa hajalipa. Aliahidi mifuko ya simenti, amekufa hajalipa. Aliahidi 500,000, amekufa hajalipa. Hajatuachia pengo. Hebu muulize jirani yako kwa mfano, muulize tu jirani yako kwa mfano, ukiondoka leo unatuachaje? Yaani wako watu, yani kwa kweli wakiondoka wanatuacha mapengo. Waliahidi hawajatoa, alafu yuko hapa na amani, shida. Tunamshirikisha meza ya Bwana, yeye ndo anachagua. Zamani wachungaji mlikuwa mnapata tabu wakati mnashirikisha kwa kutumia kikombe kimoja. Hey, mlikuwa mnapata tabu na walevi. Ai. Akishika kikombe unamwambia kunywa kidogo, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. We, hii sio ya kunywa, hii unaonja kitu kidogo. Ngoja kwanza mchungaji, ngoja. Wachungaji wakasema hii sasa shida, tutaweka kwenye, si mnatumia tu tukombe tudogo tudogo tu. Bado kuna watu hata tule tulicho karibu yake anaangalia kalikojaa. Yaani kanisani tunamdai, aliahidi jengo, aliahidi nondo, hajalipa, ni mdai wa sugu. Ila kwenye tukombe anaangalia kalikojaa, ndo anakachomoa kwa upande ule. Anatamani kumuuliza mzee, siwezi kupiga tuwili au tutatu. Kuna watu ni wadai wa sugu. Wengine ndio wale wanachukua mpaka vitu vya mnada, mananasi 50,000, amenunua 50, anaenda nayo anakula kimya, anachukua vitenge kimya. Yaani tuna wezi wa staarabu kanisani, yaani wanaimba vitu vya kanisa, mnamwimbia na pambio chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake jambazi huyu?
Anatuibia vitu vya kanisa mpaka leo, anabeba matrei ya mayai, anabeba vitu vya maziwa, anabeba. Lakini mimi wakati mwingine nilitaka kuwalaumu wazee, sasa hawajanipa nauli, nisije nikakosea afu nikakosa nauli baadaye. Kwa sababu nilitaka kusema hivi, sasa lakini sitasema wazee, msije mkaninyima nauli. Nilitaka kusema hivi maneno ambayo sitasema kwa sababu nikisema nitakosa nauli. Nilitaka kusema hivi, wakati mwingine wanaotufilisi, wanaotufanya matatizo yote hayatokee, na wazee wanachangia. Sasa haya ndio ya kusema, sasa nitapata nauli baadaye. Kwa hiyo inabidi tu niachane nayo, kwamba kwa nini wazee wanatufilisi hivi? Nyie ndio mnaouza hiyo minada, mnaandika majina, mnaandika nani katoa hiki, mnaandika na nini. Hivi vikao vyenu vyote mnavyokaa mnajadili vitu gani? Wezi hawa tuko nao, tunasali nao, kwa nini hamuwaiti kwenye baraza la wazee kwamba wewe uliahidi 500,000 huu mwezi wa 6 mpaka leo hujatoa? Hebu liambie baraza, ulikuwa unatutania au unatukejeli? Aeleze mbele ya baraza, labda na nyie ni miongoni mwa wanaoahidi hawalipi. Alafu mumwambie kabisa, ikishindikana hamwezi kufanya. Watu wengine tuleteeni hapa kanisani, mnawaogopea nini? Orodhesheni wadaiwa sugu, watu walioahidi hawajatoa, wamechukua vitu hawajafanya. Mnasema Jumapili tulikuwa na ibada moja, tuna surprise ya watu, ibada imefurika mpaka kule juu, yanaanza kuitwa majina, Masawe ndiko baba, njoo, sijui Moleli, kuna shida gani tena, njoo hapa. Wanaitwa wote wadaiwa sugu. Wakifika mbele mnawapa maiki mmoja mmoja, nasema jamani, leo usharika tunaomba mjue watu wanaoturudisha nyuma ndio hawa hapa. Masawe, liambie kanisa, siku ile ulisema unatoa milioni 2, mpaka leo, kutoka mwaka jana mpaka leo hujatoa. Liambie kanisa kwamba ulikuwa unatutania, ulikuwa unatukejeli. Liambie kanisa. Oh, kwa kweli corona babangu. Ah, sio corona. Corona haikuhusika kwenye kutoa. Hebu liambie kanisa. Mkimaliza na Masawe mnakuja na Moleli. Moleli, hebu tuambie, ulichukua kujogoo wa kanisa, ulisema 50,000, hujamlipa mpaka leo. Liambie kanisa, wewe ndio cheche wa kanisa, wewe ndio mnyama anayekula kuku za kanisa. Hebu liambie kanisa. Yaani mmoja mmoja wajieleze. Au leo tufanye? Hatufanyi. Amen. Kwa hiyo kuna watu wanaturudisha nyuma. Ndio maana mimi nilitoa mapendekezo, lakini wachungaji waliyakataa. Lakini wana haki. Yalikuwa mawazo ya kijinga kidogo. Unajua kuna wakati unatoa mawazo ya kijinga kama kanisa, kwa sababu kanisa ni taasisi iko chini ya serikali. Serikali itusaidie, kila kanisa watuletee makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama. Kila kanisa liwe nalo. Mtu akiahidi tumwambie jaza hapo, jaza hapo kwenye hiyo karatasi, tupe jina lako, kitabu cha NIDA, namba ya simu, kiasi na siku utakapotoa, weka sahihi. Lakini unapojaza angalia pana muhuri wa polisi, pana muhuri wa mahakama. Kwa hiyo jaza hapo. Akisha jaza, ile siku aliyosema atatoa, mnamuongeza wiki mbili tatu, hajatoa, mnayakusanya makaratasi kituoni. Kituo kinakuja hapa na karandinga wakati wa ibada, wanasema tu tumefuata watu wetu, fulani fulani na nje, fulani na nje, wapitilize kwenye karandinga, wakalale kituoni. Kesho Jumatatu waamkie muhuri wa pili mahakamani, waende wakajieleze. Wakati na ahadi, wakati unachukua vitu, ulikuwa kichaa au ulikuwa na akili timamu? Nilikuwa na akili timamu. Kwa hiyo uliamua kuliibia kanisa, aeleze huko mahakamani. Unafikiri kuna watu watachezea kanisa? Saizi watu wanachezea kwa sababu wanasema mtanifanya nini? Nikiahidi nisipotoa amnifanyi kitu, nikichukua vitu vya mnada msipolipa amnifanyi kitu, nikifanya. Yaani kuna watu wanafikiri kanisani ni sanda karawe. Kuna watu wanasema kwa kweli tumeletewa mtu. Kuna watu hamjazoea injili za namna hii. Hii ndio yanaitwa mawe, mawe, nyundo, Nondo. Kuna jamaa mmoja, ndo namaliza hivi. Nikisema namaliza maana yake uwe unasimama. Kuna jamaa mmoja, kama msimami naendelea. Kuna jamaa mmoja alinialika kwenye kanisa lake. Nikamwambia unanifahamu vizuri lakini akasema nakusikiaga. Nikampa DVD. Nikamwambia kaangalie. Hata leo tuna flash, ukitaka flash za mahubiri yale ya video ya kuona tunayo. GB 16 20,000. Chukua watu wakapate nondo nyumbani. Nikamwambia hebu kasikilize kwanza. Akasikiliza. Alikasikiliza mpaka mwisho. Nikamuuliza, kwa hiyo nije? Akasema hey, kwa mahubiri haya kuna Wakristo watakimbia. Nikamwambia kwa nini? Akasema kuna Wakristo tunawalealea sisi, hatuwezi kuambia ukweli maana wana hela, wanatuchangia, wana nini. Sasa ukija na wewe na injili yako ambayo haijali kichwa cha mtu, hey, utatukimbizia watu, tutakualika wakati mwingine. Nikasema ubaki na amani ya Bwana, kwa sababu sisi wengine ni wazee wa kunyosha. Mwangalie jirani yako, amenyosha leo hajanyosha? Wale wadaiwa sugu nafikiri mnatamani muhame kanisa. Lipeni madeni ya kanisa. Uliahidi mwenyewe, lipa. Kwa sababu malengo ya kanisa ni mangapi? Matatu. La kwanza kupata watu. La pili kutoa upagani kwenye vichwa vyao, kuwabadilisha wawe watu wa kiroho. La tatu, hao watu wawezeshe kanisa kinini? Hatutaliwezeshaje kiuchumi wakati unaahidi utoi? Halafu wako wengine ndio wanajifariji. Anasema mchungaji, nafuu mimi sijawahi kuahidi, sijawahi. Wewe ndio marehemu kabisa sasa. Wewe ndio marehemu wa kanisa. Yaani wenzio wote wanaahidi, wanatoa, wewe yaani wewe ndio marehemu kabisa. Yaani unaishi kanisa hujawahi kuahidi, hujawahi kufanya, hujawahi, alafu kujisifia. Inamisha kichwa chako. Nimezungumza mambo machache, malengo matatu ya kanisa, hasa kwenye lengo hilo la pili. Unajionaje kwenye maisha yako? Kanisa limefaulu kubadilisha maisha yako? Kanisa limefaulu kuondoa upagani kwenye kichwa chako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako? Kanisa limekufanya mtu wa kiroho? Unavyojiona ni kweli lengo la kanisa limetimia? La pili la kubadilisha maisha yako, au unasema kwa kweli mchungaji, bado upagani wangu uko pale pale. Kwa kweli maisha yangu nayoishi hayako sawa. Kwa kweli maisha yangu hayajabeba ushuhuda. Kwa kweli maisha yangu hayamuinui Yesu. Kama maisha yako hayajabadilika, asubuhi ya leo nataka niombe kwa ajili yako, nikuombee Yesu kusamehe, akufanye kipya, ayabadilishe maisha yako kuanzia leo, uzaliwe upya. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, umetafakari ujumbe huu, umetafakari maisha haya, nataka niombe kwa ajili yako wewe uliye tayari, unayesema kwa kweli nimeguswa, kuna vitu haviko sawa, sijafanya vizuri, Yesu nibadilishe, niwe mtu mpya kuanzia leo, nizaliwe upya. Kama unatamani maombi haya, ukiwa umeinamisha kichwa chako, utanifuatisha maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu. Wewe unayesema kwa kweli nataka Yesu anibadilishe, kuna vitu havijabadilika kwenye maisha yangu, nifuatishe maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, umesema nami asubuhi ya leo, umeliachilia neno lako, limesema na maisha yangu. Nahitaji mabadiliko, mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kiroho yatokee kwenye maisha yangu kuanzia leo. Maisha ya kipagani, tabia za kipagani zikaondoke ndani yangu, nizaliwe upya, niwe kiumbe kipya. Yesu nisamehe, Yesu nitakase, kuanzia leo unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwamba unanibadilisha kuanzia leo, katika Katika jina lako Yesu naomba nikiamini, amen. Baba, asante kwa sababu ya kuachilia neno lako kwa watoto wako. Asante kwa ajili ya mafundisho haya. Umesema nasi kama watoto wako. Neema yako Yesu itakuwa upande wao. Mabadiliko tunayatarajia kwa sababu Mungu unaenda kutubadilisha. Umesema neno lako halitakurudia bure, litarudi na mioyo yetu, litarudi na familia za watu, litarudi na maisha ya watu ambao wamekubali kubadilika. Yesu, asante kwa unaenda kutubadilisha katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen.